Ni Juni 25, 2017. Karibu katika MCL Magazetini. Leo tunayo magazeti mawili, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Mimi ni Fredrick Nwaka na karibu sana. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo tunaungana na tujuza kile ambacho kitakujiri katika gazeti la Mwananchi siku ya leo.
Habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika gazeti letu Jumapili ya leo ni kuhusiana na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Edward Lowassa amezungumzia kamata kamata ya viongozi wa chama hicho na kushauri kuitishwa kikao cha kamati kuu kujadili pamoja na mambo mengine na hilo likiwemo. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele miongoni mwa nyingi zilizomo katika gazeti letu la Mwananchi leo hii ni kuhusiana na msichana aliyepata ujauzito akiwa na miaka 15. Ameelezea namna gani alisoma mpaka sasa hivi anachukua mpaka kupata shahada ya uzamivu. Kwa hiyo ukitaka kufahamu changamoto gani alipitia na kwa nini amesimulia wakati huu, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Lakini kikubwa pia katika gazeti letu la Mwananchi leo ni kuhusiana na CUF ya Lipumba yaunda kamati ya maadili na nidhamu. Kamati hiyo miongoni mwa kazi zake imejipanga kumuoji Maalim Seif pamoja na Mazrui. Katika michezo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti la Mwananchi la Jumapili ni kuhusiana na kinachoendelea kwenye usajili wa ligi kuu msimu ujao. Kocha wa timu ya Yanga anasema usajili wa Simba haujawatisha hata kidogo, yani haujawatikisa. Pamoja na kwamba Simba inaonekana imejipanga, ina vyombo, lakini Mkwasa anasema haijawatikisa hata kidogo. Kwa nini kasema haijawatikisa? Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi.
Na moja kwa moja nikupeleke katika upande wa pili wa gazeti la Thecitizen ambapo naungana na mwandishi anatujuza kile ambacho kitajiri katika gazeti la Citizen Juni 25.
Gazeti la Thecitizen leo Jumapili nakuletea habari kemkem, lakini habari kubwa kabisa ni kuhusiana na mauaji ya Kibiti ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amezungumzia mauaji hayo, lakini amekiri kwamba bado hawajajua nini chanzo hasa cha mauaji hayo. Lakini habari ya pili tunakuletea simulizi ya msichana ambaye alipata mimba akiwa shuleni na akafanikiwa kujifungua na baada ya hapo akarudi kuendelea na masomo yake na sasa hivi anajiendeleza, anachukua shahada ya uzamivu PhD. Habari ya tatu ni kuhusiana na mmiliki wa ufukwe maarufu hapa jijini Dar es Salaam Coco Beach, Bwana Yusuf Manji amekubali kuachia ufukwe huu utumike kwa matumizi ya wananchi wote kwa ujumla kama ambavyo ilipendekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kusoma kwa undani habari hizi pamoja na habari nyingine kemkem, jipatie nakala yako ya Thecitizen siku ya leo Jumapili. Asante.
Asante sana, na ndio tamati ya MCL Magazetini, lakini kikubwa usisahau kuendelea kutazama mitandao yetu ya kijamii Mwananchi pamoja na Thecitizen, lakini pia jipatie nakala yako leo Juni 25, na vile vile pia usisahau kutembelea tovuti zetu kwa maana ya Mwananchi pamoja na Thecitizen. Mimi ni Fredrick Nwaka, bye bye.